Naam, hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Kesi ya Constant Mutamba imeweza kupelekwa mbele na mahakama imeshindwa kutoa hukumu baada ya maelfu ya watu kujitokeza na kusema kwamba hapa leo kitaeleweka hapa. Kwa hiyo kesi ikapewa siku zingine mbele. Lakini pia nakumbusha tu kwamba ndugu zangu, mwenzenu mzee wa Ngwasuma hapa, siku zake za jambo lake linakaribia. Kwa hiyo asante kwa wote ambao wanazidi kuonyesha nia ya kuwa pamoja, ya kuungana pamoja na baba la baba hapa. Tunashukuru sana na tuendelee kuungana wote kwa pamoja, vijana wote ambao wako kila kona, ndugu zangu wazee wenzangu, wazee wenzangu wa Ngwasuma na wengine wote kina Janvier Mudaka, huyu ni mtu wa Mudaka. Kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. B1 TV inatoa shukrani sana kwenu kwa sababu nyinyi mko mnatoa support kubwa sana. Support yenu ni kubwa sana mpaka hapa ambako tumefikia. Kiukweli mnatusupport kwa kiwango kikubwa sana. Ya, sasa ndugu yangu Dieudonné Butoto, naona bwana, najua hatujasaulikana bwana. Jile Kizenga Tembele, Kizabia Yeba, King Sel. Kesi ya Mutamba kama jinsi mnavyojua iko inaendelea hivyo. Kitu kingine ni kazi ambayo iko nafanywa na wazalendo kwa kuendelea angalau kudhibiti magaidi wote ambao wako wanajaribu kuimbisha usalama. Kijiji cha Katobo, M23 inatoa ultimatum kwa wananchi kurudia waishi wote pale, na mwenyewe hatarudia atakuwa considere comme muzalendo. Donc kwao batamuita adui mwenyewe anakataa kwenda kuikala nao. Urusi inailaumu Ukraine kwa kutuma silaha zake Kongo kwa magrupu ya arme ziko zinaendelea kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na hili swala huko tarafani Walikale, magaidi wa M23 wameweka position hapo kwa village inaitwa Katobo. Magaidi wa M23 baada ya wananchi kukimbia maeneo ya Katobo, ikiwa ni vita ya kila siku kati ya wazalendo na M23, na hivyo kufanya wananchi kuamua kuishi zao maporini baada ya magaidi kuweza kuinstalle hiyo position hapo Katobo ndani ya groupement ya Kisimba tarafani Walikale huko Nord Kivu. Takriban hivi tunaelekea wiki nzima sasa, na M23 walikuta village iko vide, haina watu. Sasa wanalanse maapele ku batu benye biko mapori barudie kumungini. Mwenye hata rudia kumungini, basi ule ajue kwamba yeye deja anageuka na kuwa adui kwabo. Yani wanasema kwamba wanamkonsidere kwamba ni mzalendo. Wiki moja baada ya wao kuweza kuweka hiyo kambi yao hapo ndani ya sekteri ya Wanianga, magaidi wa M23 wanataka wananchi waweze kurudia katika maeneo hayo na kuishi na wao pale ndani ya wiki moja. Ndio wametoa delay ya wiki moja watu wawe washarudi Katobo. Magaidi wa M23 wanataka raia waweze kurudi katika kijiji cha Katobo ambao walikimbia vita za kila siku, na yeyote ambaye hatarudi basi huyo ni adui. Adui. Kitu kingine ni kwamba Urusi inaisemea RDC. Urusi iko nyuma ya RDC, inaishutumu Ukraine kwa kuweza kutuma silaha zake Afrika, ikiwa ni Afrika ya Kati na pia Afrika ya Sahel. Nchi ambazo zinatajwa kwamba Ukraine iko inapatia silaha na drone ni pamoja na Mali, Sudan, Centrafrique, Congo, Chad, Burkina Faso. Unaona hizi nchi drone ziko zinatoka kule, drone aina ya Mavic 3 na biko wanaleta ba instructeur kutoka Ukraine ambao wako wanawasaidia. Ndio maana unakuta ile avion ilifanya crash Kisangani ya huko Colonel Patrick, pilote alikuwa ni Ukrainien. Unaona, so Alexandre Inavov, director wa sindiketi ya maafisa wa usalama ya kimataifa, ametoa taarifa hiyo, na pia taarifa hiyo iliweza kupitiwa na kukubaliwa na mwakilishi wa Urusi ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa ambaye ni Dmitry Polyanskiy. Ameambia Umoja wa Mataifa Ukraine iko natia fujo barani Afrika. Na katika nchi ambazo nilitaja hapo pia kunaongezeka nchi ya Libya. Ndio uone combien de fois ambavyo Afrika iko na kuwa nyuma. Kitu kimoja ambacho Ibrahim Traore alisema juzi, alisema hivi: hatuwezi tegemea Etazini ili tupate amani. Naelewa? Hatuwezi kutegemea Etazini ili tupate amani kwa sababu kote kwenye Etazini ilienda andi swandi zake biko naenda kuleta amani ya kudumu, mpaka leo hakuna amani. A titre d'exemple, tukamatie Libye. Libye kulikuwa kuna fujo, tunamtoa Gaddafi tuweke demokrasia, mpaka leo Libye hakuna kitu. Tukamate Sudan. Sudan walikata. Tukamate Iraq, hakuna kitu. Yaani kote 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 kwenye biko na pretend kuleta amani hakuna kitu. Kwa hiyo kila mwananchi, kila nchi ijipiganie eyo peke. Na hii ni message inakuja kwa wazalendo direct. Tujipiganie sie peke, tuwachane na madistraction. Distraction hazitatupeleka fasi, tujipiganie sie peke. Embu kula chuma hicho.
Ndugu zangu, tuangalie mbali na tuangalie mbali, isionekane mwizi anaingia mnyumba na kuiba vitu vyote ndoko na silaha mumkono. Utasema uko namna gani? Silaha iko na masasi, silaha mwizi anaingia mnyumba na kuiba kila kitu, anakuuia batu wote mnyumba, anaenda na uko na silaha na silaha iko na masasi. Utasema uko nafanya kazi gani? Utasema uko nafanya kazi gani? Tshisekedi alisha baassurer ke ana gouvernement ya Kongo enda bareconnaître kila nafasi mu opinion internationale. Tshisekedi ana badéfendre ba réserviste, ana bareconnaître wazalendo, muna défendre intégrité territoriale yenyu, hakubaficha. Lakini mko tena commandé na batu fulani, mfanye hiki msifanye hiki. Sasa mnaheshimia bale ba commandant secteur provincial, ba gouverneur ndo mnaheshimia kuliko kuheshimia mkubwa wa nchi, rais wa nchi mwenye anabambia mpigane, mko na droit kupigania nchi yenyu. Sijui mtasema nini kesho. Rais wa nchi anabaautoriser ke mko napigania intégrité territoriale, mko napigania udongo wa mababu zenyu. Sasa ule commandant secteur mwatabakataza msifanye kile mnafanya ni nani? Ule commandant région tabakataza ni nani? Ule gouverneur administrateur nani nani mwatabakataza ni nani? Eh? Haiko ni siri. Rais kuna bisema ku ma réseaux sociaux publiquement, anafanya discours wazi, anabaautoriser, anabareconnaître. Mais mna croiser mikono ya kupigana, bako bana maingizia adui usiku na mchana, na mko mnaona hivi.
Kisha mnabakia mko FARDC, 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 FARDC. Ni nini? Ni nini? Uko na bunduki mu mkono yako, uko na masasi mu mkono yako, adui iko naingia, uko namuona anaingia, una défendre RCD, FARDC, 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 FARDC. C'est quoi? Situsikie haya eh? Unaweka mai ya bugari kumoto, unasonga bugari bwa kutepeta, kisha unaweza sema fulani mwelekeo pembeni yangu ndio aliniambia nisonge hivi. C'est honte. C'est honte bandugu zetu, c'est honte. Bwingi wa bazalendo wenye boko mwa territoire Fizi, Mwenga, Uvira, bakiosikia mwingine naenda, mtasema nini kesho? Mtasema nini kesho eh? Mfuliro anasemaka mwaseme mwenye anashindwa kukitanda mwaseme kitanda inatereza. Mwanaume akishindwa kukitanda mwaseme kitanda imetereza. Na yeye peke ashashindwa, anaanza akize kitanda. Vraiment c'est honte. C'est honte kuona Bunyarwanda butuoneye bushatuua milioni na milioni, na mpaka leo bungali bunaingia kisi bunataka mu territoire na mnamwangalia na macho. Combien de millions population ya Babembe, Bafuliru, Bijui, Barega, banani banani banakufa. Ona Bukavu kila siku watu wanakufa. We buko mnaingia kisi mnataka, mko mnaangalia na macho, kisha mnataka bafanye nini? Kulalamika yenyu itafanya nini? Maakizasio FARDC, FARDC, aba ba autorité bako hapa, nini nani? Ndio bana bakamata milaka ya bunduki isipige masasi, isipige adui. Rafiki ya adui ni mwingine adui. Na mwanataua panya alokutaki yenyeko na mimba, kwa sababu itazala ingine panya. Ule mwenye defendre adui ni adui mwingine. Mnataka bafanye nini?
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 9 hivi tunakwenda kumaliza maliza saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Big up sana kwa wote ambao mko na kuwa pamoja na sisi kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya ya kuendelea kutusapoti katika kila hatua. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa yote ambayo tumeweza kuyasikiliza, ndio wakati sasa wa wazalendo kusimama na kufanya kile ambacho wanastahili kufanya. Hatuna tena muda wa kupoteza, hatuna muda wa kulia. Tushalia sana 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 sana. Unaona? Tunalia sana, tunalia sana. Mzungu kama jinsi wengi wanavyosema hawezi kuwa na msaada kwetu. Msaada ni sisi wenyewe. Jisaidie wewe mwenyewe, onesha makali yako. Kwa hiyo ni hivyo.
Après plusieurs heures d'attente ce mercredi à la Cour de cassation, le verdict du procès Constant Mutamba qui était prévu aujourd'hui a été reporté pour 5 jours. Ses partisans rassemblés dans les rues de Kinshasa attendent désormais avec impatience la décision finale.
Tomoni makambo oyo balobi bareporte biso tocomprendre te. Biso toyaki toyokane bango, toyaki mpena makasi parce que jeunesse congolaise totelemi, toya mpona Constant Mutamba. Tobanga bango te, bakoboma biso me bakosilisa biso te, bakokanga biso me bakosilisa mpe biso te.
So bapusi yango seke aza innocent. Mpe toye baobengana biso, tosala eloko te, bazwi batietie biso basoda, eloko esala bango eza trouble. Jour nyonso tu bakotia biso, tokoya kaka mpona Mutamba na biso, toya mobondo, totika te. Bangi bakanga ye, seke prison wana ezala monene mpo biso nyonso tu oyo ekoka biso te.
Président Mobutu alobaka, il faut savoir comment protéger la jeunesse. Tolembi moto ayibaka akimaka. Bolobi bozwi mbongo bopesi Constant Mutamba, bien sûr que oui. Azwi mbongo atie na banki mpo atonga prison centrale na Tshopo na Kisangani. Bolongoli mbongo bino moko bodevie. Monika bino so bokangi Constant Mutamba, bokanga peuple congolais.
Constant Mutamba est poursuivi pour un détournement présumé de 19 millions de dollars américains destinés à la construction d'une prison à Kisangani. Et toi, que penses-tu de cette affaire? Dis-le nous en commentaire.